Hawa ni wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania wakiondoka katika dimba hili la Benjamin William Mkapa baada ya kufuzu katika hatua ya robo fainali baada ya kumfunga Madagascar goli 2-1 na kuweka rekodi ya kuweza kutinga katika hatua inayofuata, lakini pia kuweza kushinda kwa alama nyingi zaidi michezo mitatu mfululizo.
Kwa hiyo tunawashukuru mashabiki kwa sapoti yao kubwa, na waendelee kutusapoti, tutazidi kufurahi.
Sawa, Sopu, umekuwa ni mchezaji ambaye umeweka historia kwenye michuano kama hii hapa, pengine ni kitu gani kigumu ambacho umekutana nacho ama mmekutana nacho kama wachezaji kwenye hii hatua?
Ugumu upo kwa sababu kila timu imejiandaa kuja kupata matokeo na kufika mbali kwenye haya mashindano. Kwa hiyo sisi kama timu tumeweza kupata hii nafasi na tumeweza kuitendea haki, lakini pia tunaendelea kupambana na tuombe mashabiki waendelee kutusapoti, naamini watazidi kufurahi zaidi ya hivyo ambavyo wamefurahi.
Mmefanikiwa kutinga hatua ya robo fainali, alama 9, lakini pia leo mmeruhusu goli moja tu. Ni faraja kiasi gani kwa nyinyi wachezaji, lakini pia kipi mlikuwa mkizungumza kuhusiana na michuano hii?
Faraja ni kubwa kwa sababu tangu tumeanza tulikaa kama wachezaji na tulikuwa tunajua ugumu wa haya mashindano. Kwa hiyo kitu kikubwa sisi tunaweza kushukuru kwa kufanikisha hali ambayo tulikuwa tumejiandaa nayo kutinga hatua ya robo finali. Kwa hiyo kwetu ni kitu kikubwa na kitu ambacho
Kufunga goli kwenye michuano hii, pengine goli lako pia limechangia kwa asilimia kubwa pamoja na wachezaji wenzenu. Mchango wako au pia neno lako kwa mashabiki?
Kwanza mimi nawashukuru mashabiki kuja kutusapoti. Kuna watu ambao wameacha familia zao, wameacha mambo yao kuja kutusapoti. Kwa hiyo sisi kama wachezaji, wale kitu ambacho tunafurahi tunapoona wao inatupa na nguvu ili kuweza kuwapambania waweze kufurahi.
Mnawaahidi nini?
Tunaahidi makubwa, endelee kutusapoti, mimi naamini watafurahi zaidi ya hivi ambavyo wamefurahi sasa hivi. Asante.
Ambacho kilifanya pengine mkaelemea kwa kiasi chake kuruhusu mashambulizi.
Mko tayari?
Leta hiyo taa. Anza zai.
Kapteni, hongereni kwa kufanikisha kutinga hatua ya robo fainali. Ushindi mkubwa lakini alama 9 na mkiruhusu goli moja.
Na tunashukuru kile ambacho tumekipanga tumeweza kukifanikisha.
Kwa mara ya kwanza historia kipi ambacho wakati mnafahamu kwamba Tanzania mwenyeji wa michuano ya CHAN?
Kwanza tunahitaji kufanya vizuri katika mashindano haya kwa sababu tuko nyumbani, lakini pia tuweze kuwafurahisha Watanzania wote ambao wanakuwa wakija kutusupport. Ni kitu kikubwa, lakini kuweza kuandika historia sisi kama wachezaji. Kwa hiyo tunachoshukuru, tumeipambania kile ambacho tumeweza kukipanga na leo hii tumeweza kuhitimisha kile ambacho tumekipanga.
Nini siri ya safu ya ulinzi ya Taifa Stars mpaka muda huu ikiruhusu goli moja kwenye mechi tatu?
Kikubwa ni maandalizi yalikuwa bora, kuelewana na kujua tunahitaji nini na sote kwa pamoja kuweza kuipambania nembo ya Tanzania.
Wakati mnaingia kipindi cha pili, mwalimu alizungumza nini na nyie? Wakati tayari mlikuwa mna goli mbili, lakini wenzenu tayari nao walikuwa washapata goli moja.
Yapo makosa ambayo tulikuwa tukiyafanya kipindi cha kwanza, kwenda kuyafuta yale makosa, lakini cha pili kwenda kupambana kuweza kupata matokeo kwa mazuri.
Kulikuwa kuna pressure ya kucheza mchezo huu ambao ulikuwa ni wa kufuzu pengine?
Hapana, pressure haikuwepo. Kikubwa ni kujipanga vizuri na kupambana kuweza kupata matokeo.
Hamasa ya viongozi wa serikali pamoja na mashabiki.
Kwanza ningependa kuwashukuru mashabiki.
Mchezo wa kwanza wamekuwa wakitusupport na tunawashukuru. Wamekuwa wakituongezea nguvu katika michezo yetu, kwa hiyo tunawashukuru na tunawaahidi kuendelea kupambana katika michezo inayokuja. Asante sana.
Mbona huyo mtoto sasa?
Sisi kawaida yetu kupambana ili kupata matokeo kila mchezo.
Mnajisikiaje mmefuzu robo finali kwa kishindo na mnaongoza?
Tunajisikia furaha sana kama wachezaji. Tumeingia robo finali na tutaenda kupambana ili tufuzu katika hatua ya nusu.
Mko tayari kiasi gani kwenye robo finali kwa yoyote ambaye atakuja pengine?
Sisi yote ambaye atakuja mbele yetu tutakabiliana naye na tutapambana naye ili kupata matokeo.
Neno kwa mashabiki, lakini pia wale ambao wanaendelea kuweka ahadi mbalimbali.
Sisi tunashukuru sana mashabiki, waendelee kujitokeza kwa wingi. Hii ni timu yao, waendelee kutusapoti. Uwepo wao uwanjani sisi tunatupa nguvu ya kupambana. Kwa hiyo inshallah kwa Mwenyezi Mungu tutaendelea kufanya vizuri. Asante.